Leo baina ya vijana wa Hamasa pamoja na timu ya Msambweni katika kombe la Mheshimiwa Odo Ummy Mwalimu. Mchezo umekuwa mzuri, vijana wamecheza sana, wamepambana. Kipindi cha kwanza kimechezwa katika hali ya kuwa na mvutano mkubwa, lakini hakukuwa na goli. Kipindi cha pili at least Msambweni wameweza kupata magoli mawili dakika za mwisho na kuibuka washindi. Kwa hivyo tunapongeza sana vijana kwa matokeo, lakini kwa yote tunampongeza Mheshimiwa mbunge kwa kuandaa mashindano haya na kurudisha hamasa ya vijana katika swala zima la michezo, kwa sababu michezo ni sehemu ya ajira na pia vile vile inaondoa katika mambo ya ovyo, kwa sababu muda huu ambao wanaotumia hapa uwanjani wanakuwa fiti kiafya na kimazingira. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa yote, waandaaji wa mashindano pamoja na wasimamizi, media, kwa sababu bila media pia taarifa haziwezi kutoka. Wao ni sehemu ya wanamichezo, wanafikishia wananchi na kata zote 27 taarifa ya nini kinaendelea katika ligi ya Odo Ummy Mwalimu. Kwa hivyo tunapongeza yote kwa yote Mama Samia Suluhu kwa kuweza kuleta hali ya utulivu na amani ambayo imesababisha kuwepo kwa mashindano kama haya, kwa sababu yote haya ni kuwepo kwa amani.
Tumejipanga kuanzia mwanzo tulivyopoteza mechi iliyopita. Leo tu target yetu kwa leo ni ushindi, muhimu ni pointi 3. Nashukuru Mungu, so far so good tumezipata.
Ni mbinu gani ambazo mmebadilisha ambazo hazikuwepo katika mchezo wa awali, lakini leo mmebadilisha na mkaweza kupata matokeo katika mchezo wa leo?
Ndugu mwandishi, uliona mwanzo tofauti na jana, tulizidisha mazoezi na kambini. Tumekaa kambi si almost wiki nzima kuanzia ya juu tangu mechi tulipopoteza na Mwanzange, tulikuwa tuko kambini kwa jambo moja tu, kwa ajili ya mechi ya leo, hizi pointi 3. Inshallah Mungu mkubwa, tumezipata pointi 3 za leo.
Ni kipi sasa tutarajie kutoka kwenye timu yako mara baada ya ushindi wa leo?
Tuna mechi na Ngamiani Kati, inshallah Mungu ajalie tuna pointi 3 pia tunazitaka, lakini ligi bado ni ngumu kidogo. Inshallah biiznillah tutapata matokeo wiki hii.
Neno kwa mashabiki wako?
Mashabiki wajitokeze kwa wingi. Mnaona Msambweni wanapenda mpira, Msambweni wanapenda Ummy Mwalimu, wote wapo wamehudhuria hapa.
Goli ina matokeo matatu: kusare, kufungwa na kupata matokeo. Kwa hiyo sisi leo tumepoteza, tutajipanga kwa mchezo mwingine. Maana ni mistake tu, nadhani mpira wenyewe umeonekana, isipokuwa mistake tu za hapa na pale, marefa na marazmeni wenyewe wameshindwa kuelewana, mawasiliano yalikuwa hafifu. Kwa mfano goli la kwanza ile tulilofungwa, mpira tayari kipa alishaudaka, refa kaeka ni faulu, lakini Razmeni alishakataa. Baadaye mawazo ya refa ikaamriwa kuwa ni faulu. Kwa hiyo mpira tunaamini game ijayo tutapata matokeo.
Naambia nini sasa mashabiki?
Mashabiki wa timu ya Hamasa wasife moyo. Timu yao imecheza vizuri, watu walivyotegemea na walivyokiona ni tofauti. Watu walijua leo tunakuja kufa goli nyingi hapa, maana washazoea Hamasa kwamba wanaimba nyimbo za chama, lakini boli lipo. Kwa mechi ijayo tutajipanga vizuri na tutapata matokeo na hakika.
Mtu yote anacheza mpira ukiwa una hamasa ya kitu fulani, lazima acheze kwa ari ili apate kile kitu. Kwa hiyo hizi timu zote zilizoingia zinatafuta kitu kile kilichotajwa cha kwanza, sio cha pili wala cha tatu, cha kwanza ndio kinachotakiwa.